Thika inafanya maandalizi ya hafla ya kutembea siku ya kesho ili kuchangisha fedha za kujenga jengo la sehemu ya wanafunzi ya kukulia. Shule hii ambayo imekuwa ikifanya vyema katika mitihani ya kitaifa ina wanafunzi takribani 2,200. Mwanahabari wetu Paul Kirobi yupo katika shule hiyo ambapo anafanya mazungumzo na walimu pamoja na wanafunzi kuhusu hafla yenyewe, na sasa tunaungana naye kwa njia ya moja kwa moja akiwa katika shule hii ya Mary Hill. Paul Kirobi, hujambo? Na hafla hii, uzinduzi wa hafla hii unaendelezwa kwa njia gani?
Naam, swadata kabisa Ruga Ival na kupata moja kwa moja kutoka hapa katika shule ya upili ya wasichana ya Mary Hill Girls High School ambayo inapatikana katika maeneo ya Thika. Labda kukupasha tu na kukufahamisha kuhusiana na hafla ambayo inatarajiwa kufanyika siku ya kesho katika eneo la Kilimambogo. Kumbuka itakuwa ni hafla ya kutembea katika mchakato wa kuchangisha fedha za kuweza kujenga diwali au ile ambayo tunaita chumba cha maankuli au dining hall katika lugha ya King'eng'e. Itakuwa inafanyika hafla yenyewe kesho, lakini siku ya leo ni maandalizi tu ambayo imekuwa ikiendelea. Labda kukufahamisha kwa kina zaidi ni kwa nini kuna umuhimu wa kujenga dining hall katika shule hii ya Mary Hill Girls High School. Ni kwamba idadi ya wanafunzi ni kubwa mno ikilinganishwa, lakini kwa sasa idadi imepungua. Nimearifiwa kwamba ni ina wanafunzi takriban 2,200, lakini wakati ambapo wanafunzi wa kidato cha nne walikuwepo ilikuwa na wanafunzi takriban 3,000. Na kama jinsi ambavyo unanitazama, kile ambacho kinanishangaza ni kwamba kulingana na idadi kubwa ya wanafunzi ambao wapo katika shule hii ni kwamba wakati kama sasa, wakati wa kupata chakula cha mchana wanaenda in shift, ama katika lugha ya King'eng'e wanasema katika lugha ya Kiswahili wanasema awamu. Wanafanya zamu, awamu ya kwanza, awamu ya pili na awamu ya tatu, ndiposa wanafunzi wote waweze kupata chakula masaa kama haya. Lakini nitakuwa na mhusisha tu labda naibu mwalimu mkuu Peril Gashoki, labda kama anaweza kuja kutuelezea kwa kina zaidi kuhusiana na hafla ya kesho na ni kipi ambacho labda kinatarajiwa kufanyika siku ya kesho na hafla yenyewe itakuwa inafanyika wapi. Labda naibu mwalimu mkuu, tueleze kwa kina zaidi kuhusiana na hafla ya siku ya kesho na labda watu watarajie nini siku ya kesho katika hafla ya matembezi.
Asante sana. As you can see, the students are having their meals from outside when the sun is so hot and even when it's raining. Like the day before yesterday, they were having their meals under the rain. So A Mile to Dine initiative is an initiative to enable us put up a dining hall, 3,000 capacity dining hall, where all students will be able to sit and have their meals comfortably. Because we are a center of excellence and with a target mean of 10.6. For us to get that, we need to support the girl child placed in our hands so that they comfortably achieve that. It's actually a need that we really have to work towards so that we achieve the 3,000 capacity dining hall. Our students eat from outside, as you can see, and we are working hard. And through the A Mile to Dine initiative, we are going to achieve that. We pray that we are going to have the dining hall that we desire for our girls to be comfortable as they take their meals. Thank you.
Labda kukuuliza swali nyingine, mnatarajia kukusanya pesa kiasi ngapi hivi?
We are targeting to get 100 million plus, so that we are able to put up the kind of a dining hall for a Kenya One. And this is a dining hall that has a cold room, it has a store, it has enough space for our cooks to prepare the students' meals. And as they serve, they don't have to get out of the kitchen to supply food. They just serve from within. As you can see from our makeshift kitchen, they have to carry the sufurias to place them on a table, which is also risky for them and for the runners. So we are targeting 100 plus million.
Shukran za dhati kwa kutupasha kwa kina zaidi. Labda pia niweze kumuhusisha mwalimu mkuu wa shule hii ya wasichana ya Mary Hill. Kama jinsi ambavyo umesikiliza kwa kina zaidi kutoka kwa naibu mwalimu mkuu ni kwamba majengo ambayo yako hapa kwa sasa ni majengo ya zamani mno, lakini idadi ya wanafunzi imeongezeka zaidi. Labda nisikilize kutoka kwa mwalimu mkuu kuhusiana na hafla ya siku ya kesho, na pia mlikuwa mmeniarifu kwamba mtakuwa na hafla nyingine mwezi Machi kama sijasahau.
Asante sana. My name is Mrs. Grace Macharia, the Chief Principal, Mary Hill Girls. It is true, like the deputy has said, there is a dire need for a dining hall. These girls are very resilient, and despite the fact that they eat from out under very harsh conditions, they still do very well in the national exams. Last year, they posted a mean of 10.05. So this A Mile to Dine is an initiative by the Board of Management to raise money for a dining hall. And the tomorrow's hike to Kilimambogo is a mini hike because the summit, the apex of the hike is hiking Mount Kenya in March. But before then, we shall have another hike at Ngong Hills. Yes.
Naam, shukran za dhati mwalimu mkuu. Labda pia ningependa kusikiliza kutoka kwa wanafunzi ambao wapo katika shule hii na ambao wanasimamia wanafunzi wengine. Watueleze tu baadhi ya changamoto ambazo wamekuwa wakipitia na iwapo muda wa kupata maankuli upo sawa. Nimeelezwa kwamba huku mnakula in shift mara tatu 10 minutes. Sijui ni changamoto zipi ambazo kama wanafunzi mnapitia kipindi hiki.
My name is Lena Kirubi. I'm the school captain, Mary Hill Girls. And currently we're facing some challenges when it comes to meals due to the lack of a dining hall. First off, the scorching sun, the students are eating in harsh conditions. When it's hot, they are burnt by the scorching sun. And when it's really rainy, they get rained on, yeah. And which is really unfortunate. And then secondly, the essential service providers, the support staff, you'll find that most of the time they really get rained on, or let's say scorched by the sun. And these are harsh working conditions, if I may say so. And thirdly, you really find that there's chaos in the queues when students are being served their meals, which is really unfortunate. So I'd really appreciate it if we get enough funds to construct a new dining hall. Yeah.
Wacha pia nisikilize kwa mwingine mmoja labda ambaye anaweza kuzungumza nasi. Naam. Hebu tueleze tu majina yako mawili na utueleze wakati ambapo jengo hilo litakuwa linajengwa ni vitu vipi ambayo mngependa labda iweze kutengenezwa ama itengenezwe namna gani?
Hi, my name is Hilda Memo Terer. I am the dining hall captain, Mary Hill Girls. And I think once the dining hall is put in place, the students will be more comfortable before, because we normally eat while standing, so they will be more comfortable as a school, and we will be able to achieve our targets. As last year we did well, regardless of the conditions that, regardless of the problems that we faced, we still did well. And this year we are targeting a mean of 10.6. We will do well, exemplary well, and the kitchen will be installed inside the hall, so the cooks won't have a tiresome time while removing food from the kitchen and putting it outside. The food will be there and everything will go on well. Yes.
Asante sana. Labda kama kuna mwingine mmoja tu, labda tukimalizia, njoo uzungumze nasi hapa na utuelezee kwa kina zaidi kuhusiana na haja ya kujenga dining hall.
So my name is Kamau Stacy Modhoni, Deputy School Captain Academics. And first of all, we'd like to first appreciate all the effort that all students to bear with this. Despite of all these challenges, everyone will get to class on time, cleaning will be done, and as you have heard, last year's target, 10.05, was achieved through these conditions, and we are targeting for 10.6. So the building of the hall is just going to reduce the congestion. It's going to reduce the amount of chaos because people get hurt. Pouring of tea, pouring of food, because of all this commotion, everyone wants to rush and get to class and do something. It will also make lives of people comfortable, especially when it's raining. When it's raining, food is entering your, the food is getting water, you will get drenched, you go to class wet, and then it is very uncomfortable. And well, the construction of the hall will also It will also increase the time that people can get to eat, because if you will watch keenly, people will have to eat within 5 minutes so that you can allow the next shift to come and have their meals with the space that is available. So please support us and so that you can get a better structure. However, we are really happy because of our school board, of our management. They're still supporting us. Through all this, they still understand us. When you explain to them that there's this happening, we cannot do this because of rain, they're willing to hear us out. And even that's why they're taking this initiative. So we are really glad for our management. We are really glad for our board and all the stakeholders of the school. And we still believe that we'll achieve our target after we have gotten the help. Thank you.
Asante sana. Ametoa kauli nzito sana huyu dada hapa. Unaweza ukazungumza nasi dakika moja? Naam, kwa kifupi tu.
So my name is Triza Anyango. I'm the deputy school captain in charge of boarding. And all I would like to say is that kindly support us as we want to build, to construct a multi-purpose hall that will enable us to overcome all the challenges we are going through.
Mwenzangu hapo Paul Kirobi kutoka shule ya upili ya Miri.